Uhali gani mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Sity Shan na leo nitakupa story moto moto kabisa. Penzi la Ebitoke na Yusuf Mlela limepamba moto zaidi. Nazungumzia hii couple, yani imepamba moto katika penzi lao. Kikweli kwa sasa imekuwa kama kawaida wawili hawa kupendana, wamegandana, wamekuwa wamekubaliana. Walizungumzwa sana, kila mtu ikawa ni issue, hawa wawili hawezi kupendana, hizi ni kiki, wakasema kila kitu, lakini kwao walitulia na wakabaki pale pale walipo. Kupitia ukurasa wa Instagram, Yusuf Mlela akaandika maneno haya. Maneno yenyewe akaandika akasema, mapenzi ni hisia zilizo ndani ya nyoyo zetu, tunawasilisha kwa ndimi zetu. Alafu akamalizia na hashtag mapenzi marhaba. Naam, ishu ndio hiyo sasa. Mimi nawapa hongera sana kwa penzi lao. Yaani ukipitia pale katika kurasa zao kiukweli utaona tu hawa watu wanapendana, mahaba yao yalivyonoga. Na katika kucomment kwa watu fulani, nimepitia comment fulani pale, kuna mmoja ameandika napenda sana hii couple. Mwingine naye akaandika haya mama tunyooshe tu, kuna watu wanateseka. Mwingine naye akaandika love is a beautiful thing. Basi mimi nawapa hongera, nasema watulie, wagandane hivyo hivyo, wawaibishe wale maadui waliosema kama Yusuf Mlela na Ebitoke haiwezi, waifanye iwezekane. Kuna caption hapa nimeipenda. Moja ya caption yake aliyoandika, ameandika mapenzi hayalazimishwi. Kweli kweli, katika mapenzi hakuna lazima, hakufanywi lazima. Kivyovyote vile mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi huja yenyewe. Awe ni mfupi, awe ni mrefu, awe ni mweusi, awe kivyovyote vile mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi. Sasa mtazamaji wangu, amini usiamini, hawa wawili wanapendana. Pia kuna caption moja ambayo nimeipenda sana. Yeye kaandika mtoto gulabia, ina maana yeye ameshapenda. Kwa sababu kuna siku wengine walimkebei wakamkejeli wakaandika guu lake lafanana na la mbu, wengine mguu wake ni mbaya, wewe uliona nini katika haya, wakamkebei kwa maneno mengi. Lakini kwa Yusuf Mlela yeye amesema naona mguu ni wa bia. Kweli kipendacho roho hula nyama mbichi. Yeye kivyake yeye anamuona sawa, anamuona mzuri, anaona guu limeenda shule kweli. Mwisho wa siku inakuwa ni kama hali ndio hiyo, wapende wasipende, hawa watu washapendana. Hali halisi ni kuwa kapoli yao imenoga kupendana. Hongera sana Ebitoke na Mlela. Mimi nasema mfikishe paka kuja kuoana. Rupisha komenti yako hapo chini ukiwapa hongera hawa wawili. Alafu niambie ili penzi wewe unalionaje? Mimi naitwa Sity Shan, nasema shukran kwako wewe kuwa nami hadi tamati, na kuambia usisahau kusubscribe na pia usisahau kulike. Bye bye, tuonane tena.